Habari za kitaifa. Halmashauri ya mji wa Tunduma mkoani Songwe imeondoa ushirikiano wa kufanya kazi na mkuu wa wilaya Momba Juma Saidi Irando, wakimtuhumu kuwa na utawala wa kibabe na kufanya kazi pasipo kushirikisha viongozi wa halmashauri hiyo, huku akiliagiza jeshi la polisi kuwapiga mabomu ya machozi kwa ajili ya kuondoa wafanyabiashara ndogo ndogo, yaani wamachinga, maeneo yao ya kazi bila kuwatengea eneo elekezi la kuhamia. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Ibrahim Yasin.
Akitoa tamko hilo, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tunduma Ali Mwafongo kwenye kikao cha kawaida cha baraza la madiwani amesema anasikitishwa na kitendo cha mkuu wa wilaya hiyo kuagiza jeshi la polisi kutumia mabomu ya machozi kuwaondoa kwa nguvu wafanyabiashara hao wadogo, huku akitoa maamuzi hayo pasipo kuwashirikisha na kwamba wanaondoa ushirikiano naye, tamko ambalo limeungwa mkono na madiwani wote.
Walikwenda kupigwa wamachinga, kunyanyaswa, kunyang'anywa vitu vyao, hususan bidhaa zao. Kwa kuwa alikuwa analifanya tukio mkuu wa wilaya, ndio maana nimesema nilimpigia simu zangu mbili, hakupokea simu. Lengo na dhumuni nimuulize hili linalofanyika limebarikiwa na kikao gani au nini ambacho kinaendelea. Mkuu wa wilaya hatambui uwepo wa mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, lakini haitambui halmashauri hii.
Wale maskini waliochukuliwa vitu vyao, sio utaratibu wa serikali wa kubeba vitu vya watu. Utaratibu wa serikali ni maelekezo kwa wananchi. Mkuu wa wilaya aweza akatoka kwenye ofisi kuu ya serikali kuu akaja kwenye halmashauri kufanya mambo bila kutushirikisha. Sasa mwenzetu mkuu wa wilaya ameitenga serikali ya wilaya kama ni ya kibabe na ya nguvu nyingi.
Elia Ntandu ni katibu tawala mkoa wa Songwe, amewataka wajumbe wa baraza hilo kutengua maamuzi hayo ya kumkataa mteule wa rais ili warudi mezani kujadili swala hilo, jambo ambalo limezua majibizano kama ifuatayo.
Ukimkataa DC, umemkataa mkuu wa mkoa, umemkataa rais. Huwezi kusema kwamba utakuwa unampenda rais wakati umemkataa mteule wake.
Hiyo kauli muiondoe. DC wenu aendelee kufanya kazi kama kawaida, lakini meanwhile tunakaa mezani tunazungumza.
Mbele ya vyombo vya habari tunasema hatujaikataa serikali ya Tanzania. Tunasema ushirikiano sisi na mkuu wa wilaya kutokana na matendo yake anayoyafanya hatukubaliani nayo.
Cha kwanza tusitishiane. Hilo ni jambo la kwanza, tusitishiane. Tutafsiri mambo mawili kwa maana ya kuondoa ushirikiano na mtu na kuondoa ushirikiano na serikali.
Channel 10 ikazungumza na mkuu wa wilaya hiyo Juma Saidi Irando ofisini kwake mara baada ya kumalizika kwa kikao hicho, na hii ni kauli yake.
Mimi nafanya kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Siwajibiki kusema au kumpa taarifa mwenyekiti. Vikao vyangu vyote ninavyofanya vya kamati ya ulinzi na usalama na kuwepo katibu ambaye ni mkurugenzi. Mimi nitaendelea kufanya kazi. Wafanyabiashara waliotolewa pale custom walikuwa wanafanya kazi pembezoni mwa barabara. Kwa mujibu wa sheria za TANROADS hairuhusiwi kufanya biashara kwenye highways.
Nikiripoti kutoka hapa halmashauri ya mji wa Tunduma uliopo wilaya ya Momba mkoa wa Songwe, mimi ni Ibrahim Yasin wa Channel 10.